Makambi 2020 Mungu kwanza. Makambi 2020 Mungu kwanza. Jiandae, anakuja. Bwana wabariki sana. Kwaya ya MT ya ATMT ilikuwa kule mlimani, hiyo bado na mawazo ya kwaya ya MT, kwaya ya mkuu. Bwana wabariki sana. Jamani, Bwana wabariki sana waimbaji. Acheni wivu. Kwaya ya mkuu, Bwana wabariki. Unajua, ngoja niwaambie kitu. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameviweka tujifunze, lakini mwanadamu kwa sababu ya maisha ya mazoea hatuwezi kujifunza. Kwaya nyingi wakiwa wachache hawawezi kuimba, lakini hawa kwa uchache wao bado ukisema kwamba mjoeni hapa muimbe, wanakuja na wiki nzima wametuhudumia. Bwana awabariki sana. Nadhani baadaye tutakuwa na nafasi nzuri sana. Nataka niombe na nyie kabisa kabisa toka ndani ya moyo wangu. Baada ya program za leo, tukienda kula tutawaombea. Na bahati nzuri rafiki yangu Mzava yuko hapa, huyu ni mzee wangu, rafiki yangu. Leo tutawaombea. Maana kwa kweli naguswa sana na huduma zenu. Alafu wakiimba wachache, lakini wanatoa sauti. Nishawaambia kwamba mnaimba na malaika. Tutawaombea huyo malaika asiwaache. Imekaa sawa sawa. Na kwaya zingine mmetubariki, lakini kwa sababu hawa ni wageni special, hawa tutaomba nao. Na nyinyi Roho atakaponiongoza tutaomba. Ila shida tu wivu, maana wenye wivu hawaendi mbinguni. Kwa nini aombee tu wale kwaya? Nimeguswa na Roho na waombea. Haleluya. Jamani, haleluya. Tumejifunza tabia za watu ambao hawataenda mbinguni. Tabia moja tulianza juzi tukasema, wewe kama umekaa legelege, wewe ni wa kushindwa shindwa tu. Yaani wewe pombe ikija inakupiga chini, umbe ukija unakupiga chini, sijui nini ikija chini. Hakuna mtu aliye ambaye ni wa kushindwa shindwa atakayeingia mbinguni. Wanaoingia mbinguni ni washindi. Haleluya. Jana tukaangalia orodha ya kwanza ambayo ilikuwa ni kundi la watu waoga. Tukasema waoga wote hawatakanyaga malango ya mbinguni. Na bahati mbaya sana sasa hivi, yaani sasa hivi hii kitu ya uoga shetani anaikuza sana. Hata kanisani leo watu hawasaidiwi kwa sababu ya uoga. Yaani utashangaa kabisa, nani akamguse, nani akamguse, nani akafunge paka kengele. Kwanza unapomuita mwanadamu mwenzako paka, unadhalisha Mungu aliyemuumba. Kama yeye pale nani akanyage? Na nataka nikwambie, endelea na uoga wako huo, lakini waoga hawaendi mbinguni. Jana tukasoma hapo Mwanzo 12, tunamwona mzee Ibrahimu kwa sababu ya uoga akaamua kumfanya mke wake kuwa dada, na mke wake akachumbiwa. Na kama sio rehema za Mungu, leo tungesema nabii. Maana kiuhalisia kama sio Mungu kuingilia kati, Abraham angepokea mahari ya mke wake. Kama Farao angeamua kutoa mahari, unafikiri angempa nani? Si angempa kaka mtu. Unajua kuna vitu vingine ni hatari sana. Uoga, dhambi ya uoga. Na watieni moyo Waadventista wa Sabato na hata wanaosikia sauti wakiwa mbali, acha kuwa muoga kwa mambo ya imani. Haleluya. Wengine wamehubiriwa injili siku nyingi, wameelewa ukweli, lakini wanaogopa viongozi wa dini.
Angalia Petro aliyekuwa shujaa, mwanamume mwenye kelele aliyekuona, lakini baadaye kwa sababu dhambi ya uoga alimkana Yesu. Mwisho tukamwambia Mungu akutupa roho ya uoga. Simama kama jasiri. Kama ni mzee wa kanisa, simama kwenye zamu yako. Kama ni mchungaji, simama kwenye zamu yako. Kama ni shemasi na mshiriki na nani, simameni katika zamu, maana hatujapewa roho ya uoga. Usiendekeze roho ya uoga maishani mwako.
Amina.
Shemasi mzima unaogopa washiriki. Sasa mzee useme mzee, watanionaje? Sasa hapo sijaja kwa wachungaji. Wengine mbona wamekuwa waoga, waoga. Yaani mambo yake hapo, yani kama anakatwa ametoa macho, yani mchungaji jamani, jamani, mwisho siku wanaanza kuomba, mambo yamekuwa magumu. Baba fanya muujiza nihame. Hata ukihamishwa, ukihama na roho ya uoga, mbinguni ukanyage na uchungaji wako. Dunia hii inahitaji wanaume wajasiri. Ndio maana jana nikasema kwamba mafungu mengi sana Mungu amesema kwamba wewe usiogope. Tukasoma mafungu jana, usiogope ahadi, na ni mengi, mafungu zaidi ya 900 yameandikwa Biblia, usiogope, maana uoga ni adui mkubwa sana. Leo tunaingia kundi la pili ya watu ambao hawataingia mbinguni. Kundi la pili leo. Maana fungu tunaona kwamba bali waoga na wasioamini. Leo nashughulika na wasioamini. Hao wasioamini hawatakanyaga malango ya mbinguni kamwe. Sasa hapo umeshakaa mkao. Sasa pastor, hisi ilitakiwa, si mnaelewa? Ilitakiwa. Sasa hukumu, mbona wote tunaamini? Tulia. Tutagundua hapa kuna waungwana wastaarabu lakini hawaamini. Bwana anasema bali waoga na wasioamini. Orodha ni ndefu, ila leo tunashughulika wasioamini. Tulia tuombe. Takatifu, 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 asante sana kwa ajili ya mchana wa leo. Watu wasioamini hawatakanyaga malango ya mbingu. Tusaidie tunapoenda kuangalia kipengele hiki cha muhimu sana, na mwisho baada ya semina na ubiri la mchana wa leo tukafanye maamuzi ya kukuamini wewe, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Sasa tuwe vizuri, watu wasioamini. Na hapa tumekuwa mara nyingi sana kwenye darasa la vijana. Usifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa na nani? Ala, kwani kuna ulinganifu gani kati ya nuru na giza? Na maelezo mengine marefu. Na bahati nzuri, bahati mbaya sana, wengi wameelewa kwamba waliopo kanisani wote wanaamini. Na ninaamini kabisa kwamba hapo ulipo ulifanya maamuzi ukabatizwa sawa na ukamkiri Yesu sawa, lakini swali kubwa ni hivi: je, unaamini? Je, unaamini? Asikiliza kitabu cha Waebrania sura ya 11 fungu la 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale watafutao. Yeye amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na yeye anawapa Haiwezekani kumpenda Mungu, na matokeo yake huwezi kuingia mbinguni. Kwa hiyo lazima tujiulize. Sikiliza Paulo, sikiliza vizuri kitabu cha Yuda 3. Yuda ina sura 1, sema 3, maana kwamba ni Yuda 1 fungu la 3. Anasema wapenzi. Sasa hawa sasa ni wapenzi hawa sasa, wapenzi hawa sasa ambao ni watu wa Mungu hawa nyinyi mliketi. Anasema wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Hapo hapo utaanza kuelewa polepole. Yeye anasema kwamba nilipokuwa ninafanya bidii kuandikia mambo ya wokovu, mambo ya lazima ili uokolewe, ili uingie mbinguni, niliona imenilazimu. Yaani ni lazima niwaandikie, lazima niwaonye, niwaelekeze kwamba muishindanie imani, muipiganie imani, muisimamie imani, mufanye mambo yenu ya imani. Lakini anasema mutaishindania hiyo imani hiyo ambayo itakuingiza mbinguni ni imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Bahati mbaya sana leo watu wamekuwa baba, mimi bana niacheni na imani yangu. Yaani yupo kanisani kama niacheni na imani yangu. Yaani karibia kila mmoja ana imani yake hapa. Niacheni na imani yangu, na imani yangu. Kanisani imani yangu, kule nje imani yangu. Lakini yu anasema imenilazimu niwaandikie mwingie katika shindano, na hilo shindano mutashindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, wala sio mara mbili, wala sio mara tatu, mara moja tu ndio Mungu aliitoa imani. Na hiyo imani ambayo Mungu aliitoa akawapa watakatifu, akawapa wacha Mungu, anasema wataipigania maisha yao yote, na hao ndio watakaoingia mbinguni. Ila leo kila mtu ana imani yake. Ngoja tuende mbele kidogo. Kitabu cha Efeso sura ya 5 fungu la kwanza anasema Bwana moja, imani moja, ubatizo moja. Ninashughulika na imani. Maana anasema wasioamini hawataingia mbinguni. Sasa hapa anasema kwamba imewalazimu niwaandikie imani, na kwa mujibu wa Biblia imani ni moja peke yake inayotuingiza mbinguni. Na hiyo imani nini sasa? Maana anasema kwamba wasioamini, yani wale ambao hawana imani, hawatakanyaga malango ya mbingu. Sasa hapa sasa swali linakuja, Pastor, naomba niambie vizuri. Mimi ninachoelewa ni imani juu ya Mungu tu, mimi Mungu namwamini. Sikiliza, anasema imani ni moja peke yake. Kama unatamani kuingia mbinguni, lazima uwe na imani. Na hiyo imani ipi? Lazima uwe na imani moja peke yake. Imani ni ipi? Sikiliza vizuri. Kwa nini imani moja inatakiwa? Maana anasema kabla ya kuingia katika makao ya amani lazima watachujwa. Wale wote wasioamini watatolewa katika shindano. Watakaoshinda ni wanaume, wanawake, vijana wa kiume na wa kike ambao wamekubali kuishindania imani. Tena hiyo imani ni ile waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Sasa sikiliza hatari iliyopo. Anasema basi Roho anena wazi wazi. Timotheo wa kwanza 4 fungu la kwanza. Basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Yaani watajitenga na imani, wataiacha imani, watajitenga na imani, watakoma kuishindania imani, wataiacha imani. Lakini bahati mbaya na anajaza mafundisho yake. Na kabla Yesu ajaja mara ya pili, shetani ana kazi moja tu ya kuiondoa imani ndani yetu, na baadaye aweke mafundisho ya mashetani. Sasa tunaona kwamba leo katika mchana wa leo tunashughulika na kipengele nyeti sana, muhimu sana. Maana hii kitu shetani anakielewa. Ndio maana kwenye orodha ndefu ambao hawaingii mbinguni, mojawapo ni wasioamini. Na wasioamini maana yake nini? Wamejitenga, wameacha kumsikia Mungu, wanasikiliza roho zidanganyazo, wanasikiliza mashetani. Sasa sikilizeni vizuri, sikilizeni vizuri. Pale unapokoma kuishi kwa imani, ambapo tutaangalia hapo, unapokoma kuishi kwa imani, maana yake ni kwamba umeamua kuachana na Mungu, umeamua kumwacha Mungu, na baadaye usikilize mafundisho ya mashetani. Hiki ni kitu gani hiki ambacho tunazungumzia? Warumi sura ya 10. Hiki ni kitu gani hiki ambacho ninakizungumzia? Warumi sura ya 10 na fungu lile la 17. Sikiliza. Anasema hivi, yaani hiki kitu ambacho watu watajitenga nacho hiki, ambacho bila hicho kitu hauwezi kumwona Mungu. Wasioamini hawatakanyaga malango ya mbinguni. Sikiliza. Warumi 10:17. Anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa ninaomba hapo unielewe vizuri. Maana anasema wale wote wasioamini, yaani wale wote ambao hawana imani hawatakanyaga malango ya mbinguni. Na Paulo anaandika kwa uzuri kabisa, anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo ufunuo wa Yohana anapoandika, anapoelekeza, anaposema kwamba bali waoga na wasioamini, anasema hiki. Sikiliza vizuri. Kila mwanaume, kila mwanamke atakayeishi maisha ambayo hayapo katika neno la Mungu hatakanyaga malango ya mbinguni. Yaani akisema wasioamini, yani wasio na imani, maana nini? Ni wanaume na wanawake ambao wanaamini, wanaimba, wanaabudu, lakini maisha yao wanaishi maisha ambayo hayapo katika neno la Mungu. Kamwe hawatakanyaga malango ya Mungu. Sasa ndio maana sasa utagundua kwamba hapa sasa unatembea sasa safari, sasa unaenda safari sasa. Bwana anasema kwamba bali waoga na wasioamini, na hapo anasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia lazima ije katika neno la Kristo. Maana yake nini sasa? Sikilize vizuri sasa, sikilize vizuri sasa. Maana yake ni hii: kama wewe ni Mkristo wa dhehebu lolote, huwe Mwadventista Msabato, huwe ni Roman Catholic, huwe ni Muislamu, huwe ni KKT, huwe ni nani na madhehebu mengine yote, Yesu anasema mchana wa leo, wale wote wasioamini hawatakanyaga malango ya mbingu. Maana yake ni nini? Ni wale wanaume, ni wale wanawake, ni wale wachungaji ambao wanaishi lakini maisha yao yote yako nje ya neno la Bwana, hawatakanyaga mbingu. Sikiliza, anasema hivi, yeye ashindaye, tulianza na anasema kwamba waoga na wale wasioamini, yani wale ambao maisha yake yote, hata wewe hapo ulipoketi. Maana habari njema ni hii, hii imani walikabidhiwa watakatifu mara moja. Maana nini? Mungu alitoa maelekezo yake, na nitakupa mifano michache sana katika maandiko alipotoa maelekezo yake yote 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 yote, wale wanaume na wanawake waliojidai kwamba wana imani, kwamba wanaabudu, kwamba wanaimba, lakini walipotoka Akamwambia, akampa imani, akampa maelekezo, akamwambia matunda yote waweza kula wewe, lakini tunda hili usije ukala. Adamu na Hawa waliposikia sauti ya nyoka, yani walikosa imani, na matokeo yake walipokosa imani walisikia fundisho la shetani. Unapoacha neno la Mungu wakati wowote, umejikabidhi kwa shetani. Sikiliza sasa habari njema hii. Aliposikia sauti ya shetani akala tunda, Mungu alimfukuza kwenye bustani ya Edeni. Na hakuna muujiza wa mwanamume yoyote chini ya jua leo anayesikia sauti kama hizi na ujumbe huu na akilinganisha maisha yake yapo kinyume na Bwana, atakaye kanyaga malango ya Mungu. Maana mfano tuna Adam na Hawa wameelekezwa kwamba mtakaa hapa pote, lakini hapa msile, msiguse. Walipotoka kwenye imani, walipotoka katika neno la Bwana, walisikia sauti ya shetani, na matokeo yake wote ni mashahidi, walifukuzwa. Maana yake nini? Wanaume wote, wanawake wote ambao leo wanaweza wakaishi maisha ya kutosikia sauti ya Mungu hawawezi kukanyaga malango ya Mungu. Vinginevyo wakikanyaga, itabidi Mungu akaungame kwa Adamu. Nikupe mfano wa pili. Sogea tu hapo mwanzo, hapo tu mwanzo, sura ya 4. Pale kuna wanaume wawili. Ninaomba unielewe vizuri kabisa, maana ninashughulika na somo muhimu sana. Maana anasema jiandae, anakuja, lakini anapokuja wafuatao hawatamuona. Mojawapo ni hawa ambao hawana imani, wasioamini. Maana nini? Hawana neno la Mungu. Sikiliza. Ukienda Mwanzo sura ya 4 kuna wanaume wawili. Kuna mwanaume anaitwa Kaini, kuna mwanamume anaitwa Abeli. Wote mnaelewa vizuri Mwanzo sura ya 4. Wote hawa ni watoto wa Adamu. Na Adamu amekaa nao. Na Adamu akawaelekeza, na Adamu akawafundisha, akawaambia ukweli wote. Bahati mbaya sana, moja akawa na imani, moja akasikiliza mafundisho ya shetani. Hivi vita havijaanza leo, havijaanza leo, vilianza mapema mapema. Sikiliza, wote wakajitokeza, wote wawili, na wote wameondoka, wameenda lengo la kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Walivyoenda, moja akaleta mazao, wote mnafahamu kisa. Moja akaleta mazao, mwingine akaleta wazaliwa wa kwanza. Huyo ambaye itakuwa wote wamekuja kuabudu. Nataka uelewe kwamba yani wasioamini hawatakanyaga malango ya mbinguni. Huyu mmoja yeye akaleta, alivyoleta sadaka yake, akaleta sadaka za ardhi, akaenda akachuma ngongwe, akaleta mchicha, akaleta sijui maparachichi na mengine yote, akakusanya akaleta, na amekuja na lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu. Maana yeye amekuja, lakini ajaja kwa imani. Yaani yeye amekuja kuabudu, lengo la kuabudu, lengo ni kutoa, lakini yeye ameenda bila imani. Sikilizeni niwaambie habari njema. Kati hapa kuna Abel. Abel yeye Biblia inasema kwamba yeye akaja, ndio maana Musa akija kuandika anasema kwamba kwa imani, kwa imani, kwa imani Abel alitolea Bwana dhabihu kwa imani, alitoa sawasawa na neno la Bwana. Alipotoa sadaka yake, Mungu akaipokea sadaka yake na Mungu akampokea Abeli. Sasa ninaomba unisikilize vizuri. Wasioamini hawatakanyaga malango ya mbinguni. Kaini, Mungu alikataa moja, alikataa ibada yake. Namba mbili, alikataa sadaka yake. Namba tatu, akamkataa na yeye. Yaani ibada yake Mungu alikataa. Namba mbili, sadaka yake Mungu Yaani Mungu, wale ambao watakanyaga malango ya mbinguni ni wanaume na wanawake waliomwamini Mungu. Wamemwaminije Mungu? Wameliamini neno la Mungu kama lilivyo. Hawakulichakachua, wanalielewa, wanamwelewa Mungu, wanalisoma neno, wanafuata Biblia, kila chochote wanachofanya Biblia. Maana yake ni, sikiliza vizuri nikwambie, kama unakuja kuabudu hapa kanisani, unakuja kuabudu kama Mungu alivyoelekeza. Kama umekuja kwenye ibada, lakini umekuja kama uonavyo wewe, kama utakavyo wewe, sadaka unatoa utakavyo wewe, zaka unatoa utakavyo wewe, si kama Mungu atakavyo. Kundi la wasioamini. Kama wewe ni mwanaume na unamtendea mke wako sivyo sawasawa na maandiko yanenavyo, hata kama unaimba kama malaika, ikiwa unatenda sio kama Bwana asemavyo anenavyo, wewe kwenye kundi la wasioamini. Wale wanaoamini ni wanaume na wanawake ambao wao maisha yao yote wanakagua, hivi ndivyo Bwana asemavyo. Na ikiwa Bwana amesema kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Ikiwa Bwana amesema watakaokanyaga malango ya mbingu ni wanaume na wanawake walioishi wakitunza Sabato ya Bwana. Achana na porojo nyingi leo ambazo oh, Sabato iliisha msalabani, si nini nini nini. Zote hizo ni mafundisho ya mashetani. Kaa nayo mbali. Maana yeye Bwana anasema kwamba ni ile imani ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Aliwakabidhi wapi? Aliwakabidhi kabla ya dhambi ndani ya bustani ya Edeni. Leo anayekuja kuambia kwamba oh, unajua Sabato ilikuwa ni ya Wayahudi, nini nini, amekutoa katika neno la Bwana na matokeo yake atakumezesha mafundisho ya mashetani. Bwana kama ameelekeza katika habari ya mambo ya ibada, katika mambo ya uokovu na mambo yote, anasema hivi na hivi, mwanadamu mwanaume atakaye kanyaga malango ya mbinguni ni wanaume ambao wamesimama katika imani, tena imani ile ambao walikabidhiwa watakatifu mara moja tu kuanzia Edeni. Ikiwa Mungu amesema katika mapato yako yote utakula sehemu zote, lakini sehemu hii hapa ni zaka ya Bwana, akisema mwanadamu yoyote ambaye ameamua kwa maisha yake, kwa mawazo yake, kwa akili zake, akaamua kuifanya sehemu yake ya kula, hana imani na matokeo yake hawezi kanyaga malango ya mbingu. Kusikiliza kidogo. Ikiwa Bwana amesema hivi, leo ikiwa Bwana anasema kwamba siku sitafanya kazi, si ndivyo alivyosema? Siku sitafanya kazi, utende mambo yako mangapi? Ikiwa wewe katikati ya juma haufanyi kazi, wewe ni mvivu, wewe ni kuzurura, wewe ni kupuyanga na kutangazia, hauna imani. Wewe unafanya ni usanii, ujanja ujanja tu, kazi ufanye wezi. Wewe ni wale ambao hawana imani. Akasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kama wewe ni mzee wa matambiko, tambika tambika tu, maana uamini uwezo wa Mungu. Kila matambiko unakwenda. Mwenye rizi ni wewe, kwa waganga ni wewe, mwenye nini ni wewe, mambo yote ya kipagani ni wewe. Wewe upo kwenye kundi la wasioamini. Maana yasema kwamba muabudu Mungu peke yake. Kile kanisani upo kwenye mitandiko ndio upo, unajua sisi kabila letu usipoenda kwenye mitambiko kama Imetokana na neno la Kristo. Alisema usifanye sanamu ya kuchonga wala nini maneno marefu. Kama bado kwenye mtiririko huo, elewa kwamba wewe hauna imani. Akasema waheshimu baba yako na mama yako, si ndivyo alivyosema, alivyoelekeza. Hiyo ni imani walio kabisa pamoja. Akasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi, na ameeleza maelezo marefu. Ikiwa wewe hauwezi kuheshimu wazazi wako, kundi la wasioamini. Na wewe kwa hivi, ile amri anasema kwamba waheshimu baba yako na mama yako, asemi tu kwamba ukiamka asubuhi, shikamo baba, shikamo mama, mimi nimeshawaheshimu. Ile amri inaenda inakuwajibisha kuwatunza wazazi wako. Jana nilikuwa naongea pale kwenye darasa la wanandoa. Ikiwa wewe umekuja hapa, uko hapa Tarakea, unakula maisha mazuri, na nyumbani kwako mama yako mzazi mpaka leo unalala wewe kwenye godoro la 6 kwa 6, mama yako mpaka leo analalia ngozi, hauamini. Wewe ni kundi la wasioamini. Hata kama unaimba mpaka malaika wanasikia huko mbinguni mpaka nini, nataka nikwambie kwamba ikiwa wewe wazazi wako hawatunzi, hawahudumii, wala hujali habari zao, eti mimi na mke wangu, mtoto wangu, na una wazazi kana kwamba unatoka kwenye mti. Sikiliza alivyosema waheshimu, mojawapo kuwahudumia. Na wewe kama hudumii wazazi wako na unawadharau, unaona takataka sababu eti wewe umesoma au una imani. Ndani kuna mwambia mtu anakaa hapa ana miaka miwili mitatu apigi simu nyumbani. Amekaa tu hapo tu, ni mzee vipi hapa? Ni mishemishe napambana. Hata simu mama yako mpigie, baba yako mpigie simu. Jana nilikuwa nawaambia, ninyi vijana sikilizeni, maana au wanandoa nishawaambia, na ninarudia ili msikie na wengine wote wasikie kwa kwenye sauti. Umekaa hapa miaka yote hiyo, mama yako kila siku, baba Mungu, mwanangu, usinifulie, amekufa au yuko hai, na umefika tu hapa Tarakea. Halafu jambo hatujui, unaimba na sauti ya juu kweli kweli, lakini sikiliza, Mungu alisema wanaoingia mbinguni wanaoamini. Wanaamini nini? Wanaoishi na kila neno alilosema Bwana. Alivyosema usiibe, usiibe. Usizini, usizini. Useme uongo, useme uongo. Usitamani, usitamani. Mungu amemaliza. Wanaokanyaga malango ya mbinguni wenye imani. Na wenye imani, sikiliza, wewe nenda rudi, hata kama sisema yote. Wenye imani ni wanaume na wanawake wanaoishi hivi ndivyo asemavyo Bwana. Full stop. Lakini leo wengi shetani ametufanya, shetani amewafanya waache imani, wasikie sauti mafundisho ya shetani. Anasema yeye aniaminie mimi hata atabatizwa na nini. Na mnaelewa leo watu Yesu mwenyewe alienda Yordani akiwa mtu mzima, akaenda akabatizwa akiwa mtu mzima na akili timamu, akabatizwa tena ndani ya maji mengi. Leo kuna wanaume wameacha mafundisho ya uzima, wamegeukia mafundisho ya mashetani. Na anasema wasioamini. Hawa wasioamini wapo kwenye orodha ya wale ambao hawatakanyaga malango ya mbinguni. Swali ni hili, katika yote aliyosema Mungu unayaamini? Na kuyaamini sio kuyaimba. Sinika kisa kimoja kwamba kuna binti moja kule Marekani. Huyu binti aliishi maisha ya kifalme, maisha ya kitajiri kabisa. Bahati mbaya baadaye wazazi wake wakafariki kwenye ajali. Wazazi wake walipofariki kwenye ajali, huyu mtoto majina nini nini, unajua tena dunia ilivyo, wakamnyanyasa ndugu zake na nini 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 nini. Mwisho siku huyu binti akaishiwa. Ila Mungu akampatia akili, maana Mungu amejitangaza yeye ni mume wa wajane na baba wa yatima.
Mungu akampatia akili akabinti kadogo. Akasema nitafanya mbinu nibuni mchezo, yani nitengeneze kamchezo ambako kamchezo katakuwa na watazamaji wengi ili niingize pesa. Kakawaza, akasema nitafanya mazoezi ya kutembea kwenye kamba. Kwa akawa anafunga kamba hapa na pale, anatembea anatembea anatembea, mara anaanguka, lakini ananyuka, anafanya mazoezi, anaanguka, anafanya mazoezi, akafanya mazoezi, fanya mazoezi, alipoweza mpaka akakimbia kwenye kamba, anatembea, akaweza. Akasema lakini hivi nikitembea tu kwenye kamba tu inatosha? Sema hapana, fanya mazoezi ya kukimbia. Akafanya mazoezi ya kukimbia kwenye kamba. Akasema sasa je, inatosha? Sema bado. Akaenda akachukua wheelbarrow, mkokoteni. Sema mkokoteni huu nitafanya mazoezi ya kusukuma toroli kwenye kamba. Fanya mazoezi muda mrefu, akafaulu. Akasema inatosha? Bado. Akachukua mbwa akamweka kwenye toroli, akasukuma. Alipofaulu akaenda kwenda kusajili mchezo wale jamaa wa Olympic. Akasema kuna binti mashuhuri atafanya maajabu. Matangazo yakawekwa yakawekwa yakawekwa, na akasema ili waelewe. Akaenda akafunga kamba ng'ambo ya mto. Yaani kuna mto kwa hapa hivi, kamba ng'ambo nyingine ng'ambo, atapita hapo juu ya kamba, alafu chini kuna mamba. Sema kabinti kanaweza eh. Wanaume wakalikana wote wakaenda kumshangaa huyu binti. Binti akaenda mara ya kwanza anatembea. Sasa unajua anatembea na mpaka anawatishia kama anayumba. Wote anawatishia, kumbe binti tu ni manjonjo tu manjonjo. Akapita akavuka akarudi. Kuna kajamaa kalikuwa kamesimama pembeni hapo, kakamshangilia, akasema wewe dada, ninakuamini, yani wewe ni noma, na lugha zote akazisema za vijana, akashangilia mpaka akatoa shida, akasema subiri we kijana, hujaona vitu. Ana pale alikuwa anatembea. Mara ya pili akapita anakimbia, na anajua anakimbia kwa mikogo na chini kuna mamba, anapita kwa mikogo, kanaenda kakavuka kakarudi. Yule kijana akashangilia mpaka akatoa na shati weka chini, akasema ninakuamini. Sema unaniamini? Eh. Sema subiri. Binti akachukua toroli kwenye kamba chini ya mto na mamba. Wewe huyo mwisho akavuka akarudi. Yule kijana akashangilia mpaka koli kakauka. Akasema bado subiri. Akachukua mbwa akampitisha akarudi. Mwisho wa siku yule kijana ameshangilia mpaka basi. Baadaye akaenda akasema, yule aliyekuwa anaongoza sherehe, sema mpatie huyo kijana mic. Akapewa mic. Sema hebu waambie hao jinsi unavyoniamini. Akapiga kelele, nani kama huyu binti? Huyu binti ninamwaminia. Yaani sijui kama ameshaolewa au bado, lakini ninamkubali sana. Akatumia dakika 10 anamsifia. Alipomaliza yule binti akasema, kwa sababu umeniamini kiwango hicho, njoo Unajua, hivyo ndivyo watu wengi leo, wanaume wengi, wanawake leo, wengi walivyo. Wakipewa habari za kumsema Yesu, watamsema kweli kweli, wanavyomwamini, watamshangilia, watamtukuza. Lakini Yesu anapowaambia unaniamini yeye, njoo sasa ukae kwenye sheria zangu. Sema hizo za Wayahudi, hizo za Wayahudi. Lakini mdomoni wanashangilia, wanaonekana tunamwamini Yesu, na wataimba Bwana Yesu nakupenda kama ulivyonipenda. Mwambie kama unampenda, maana amesema mkinipenda mtazishika amri zangu, njoeni mkae kwa amri zangu. Sema hapo Yesu ameenda mbali, Yesu ameenda mbali. Hapa ndipo kuna wanaume na wanawake hata ndani ya kanisa kwa hapo hivi atasikia habari zote, Sabato anaitunza. Na kweli ukimwambia kwamba habari ya zaka sadaka, anasema ngoja kwanza shida zangu ziishe. Yaani Yesu, mimi nakuamini sana, yaani nakuamini ulipopanda pale Calvary ukafa kwa dhambi zangu, habari ya zaka subiri kwanza, ila nakuamini. Nataka nikwambie mchana wa leo, mambo yote ambayo umeyasema kwamba unamwamini Yesu lazima uyatoe mdomoni, uyaweke katika vitendo, vinginevyo uko kwenye orodha, huwezi kanyaga malango ya mbinguni. Sababu mwenyewe unajikagua. Baba, nakuamini, ulinzi wako ni wa milele. Ulinzi wa milele wakati una irizi. Ulinzi gani huo wa milele? Baba, ni wewe peke yako, peke yako, peke yako. Mchana wa leo, hebu rudi yale unayoiamini. Maana anasema kwamba wale wasioamini, yani imani chanzo cha kusikia. Je, maisha yako unaishi sawasawa na neno la Kristo? Ndipo sasa mchana wa leo natamani sana nitoe wito kwako. Na wasema Bwana, kweli wasioamini hawatakanyaga malango ya mbinguni. Na mimi nimejiangalia kweli sawa na kweli, nimeangalia neno lako, kuna mahali fulani sijatenda haki, na ungekuja jana nisingeingia. Lakini mchana wa leo, asante kwa somo hili, na natamani niatoe maisha yangu mchana wa leo, niatoe kwako, niishi maisha ya kukuamini wewe peke yako. Kama yuko mtu mmoja anatamani, nyosha mkono wako juu. Unajua kama kuna mahali fulani kwa kweli Yesu, ninaenda kabisa kwamba hapa mahali nimekosa imani, maana nimeshindwa kuishi sawa sawa na lako. Unaweza ukasema Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei nawi wanaye, dhambi ilitiawa aliondoa. Mchana wa leo ni kweli hatuna nguvu. Ndio maana Yesu anasema kwamba kesha ukaombe na uje mwanangu. Maana jambo kwamba hatuna nguvu yoyote ya kuweza kupambana na adui, lakini alilipa bei. Na ndio maana mchana wa leo anafanya muujiza mkubwa sana wa kutuita tena kuyatoa maisha yetu kwake. Tunapoenda beti la pili, Bwana, nimeona uwezo wako tu waweza takasa mioyo michafu. Kama kuna wachache, mtu mmoja anasema ninatoa maisha yangu kwa ajili ya ubatizo, nilikuwa sijabatizwa, nimeona kwamba kumbe ambao wana imani hawatakanyaga malango ya mbinguni. Nafanya maamuzi, ninaenda kubatizwa.
Ulikuwa hujabatizwa au kwa bahati mbaya ulibatizwa, lakini bahati mbaya hapo nyuma hapo mambo yako yakaharibika, unatamani ufanye maamuzi, maana kesho tunaenda kubatiza. Unapoimba wimbo beti la pili, tembea tu kwa miguu yako, wala usina wasiwasi. Wachungaji watakuwa mbele hapo kupokea. Tembea tu, njoo. Unasema ninafanya maamuzi, kesho ninakwenda kubatizwa. Tembea njoo. Sasa hivi useme nani ananionaje? Kitendo tu kwamba nani ananionaje, umeshageuza sikio, unasikiliza mafundisho ya shetani. Sauti ya Yesu ni hii: ulibatizwa, ulianguka, haujabatizwa, saa ni sasa.